Shoprite.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas, mwandishi msomi. Leo hii kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, tumekuja kuripoti shauri linalohusu maombi madogo nambari 4 ya kosa la jinai mwaka 2023, ikiwa ni maombi yaliyoletwa na Bernard Nganga aliyewahi kuwa hakimu wa mahakama ya wilaya Arumeru, ambapo amekuja hapa kuomba mapitio juu ya makubaliano aliyowahi kuyafanya na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, yani DPP, ambapo alilipa pesa kwenye plea bargaining, yani makubaliano nje ya mahakama kiasi cha fedha milioni 1 nje, lakini pia akaja kulipa milioni 4 nyingine kama faini baada ya maamuzi ya mahakama. Leo hii shauri hili limeahirishwa mbele ya Mheshimiwa hakimu anasikiliza shauri hili, Mheshimiwa Regina Oye, baada ya mawakili upande wa Jamhuri kueleza kwamba wakili Kiranja alikuwa anasimamia au anaongoza shauri hili ana kesi nyingine anayesikiliza mbele ya mahakama kuu kwa Mheshimiwa jaji, hivyo wakaomba mahakama itaje tarehe nyingine. Baada ya maombi hayo, wakili anayemsimamia Bernard Nganga ambaye ni wakili Piter Madeleka alieleza kwamba haridhishwi na hoja hizo zilizoibuliwa na mawakili upande wa Jamhuri, kwa kuwa shauri hili lilipangwa leo na mawakili upande wa Jamhuri walikuwa wanafahamu, lakini hakuna uthibitisho wowote ulioletwa na mawakili upande wa Jamhuri unathibitisha kwamba wakili huyo wa Jamhuri ana shauri hilo mbele ya jaji. Baada ya hoja hizo, Mheshimiwa hakimu alisikiliza shauri hili, Mheshimiwa Regina Oye akaahirisha shauri hili hadi siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 11, ambapo shauri hili litakuja kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa. Nje ya mahakama tumeongea na wakili Piter Madeleka juu ya kile ambacho kimetokea ndani ya chumba cha mahakama.
Leo tarehe 14 mwezi Novemba mwaka 2023, maombi madogo ya jinai namba 4 ya mwaka 2023 kati ya Bernard Kujaeli Nganga na Jamhuri yalikuwa yameitwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha mbele ya Mheshimiwa Regina Oyer kwa ajili ya usikilizwaji. Na cha kushangaza, upande wa wajibu maombi kwa maana ya Jamhuri wakiwakilishwa na wakili Jacqueline Mosha wamekuja na kitu ambacho ni unusual mahakamani, kitu ambacho sio cha kawaida, kwamba wanaomba airisho kesi isisikilizwe kwa sababu wakili aliyekuwa anaendesha shauri hilo kwa maoni yao amekwenda kwenye mahakama ya rufaa kwa ajili ya kusikiliza kesi nyingine. Ni kweli pale ambapo wakili anapotakiwa kwenda kwenye mahakama ya juu, mahakama ya chini inabidi isimamishe uendeshaji wa mashauri yanayomhusu wakili huyo, lakini hilo litafanyika tu pale ambapo kutakuwa kuna ushahidi wa uwepo wa shauri linaloendelea mahakama ya juu linalomhusisha wakili husika. Kinyume na hapo, hizo zinakuwa ni porojo tu ambazo mahakama haipaswi kuzizingatia chini ya kifungu cha chini ya ibara ya 107B kubwa ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inaitaka mahakama itekeleze majukumu yake kwa kuzingatia katiba na sheria na sio kwa kuzingatia porojo porojo za aina yoyote ile. Kwa hiyo tulipinga ombi hilo tukitaka kesi iendelee kusikilizwa kwa sababu kwanza kulikuwa hakuna kifungu chochote cha sheria ambacho kinaipa nguvu mamlaka ya kinaipa mamlaka mahakama kuweza kuhama kwenye amri yake ya kusikiliza kesi leo kwa ombi lililoletwa. Na kwa sababu hiyo Mheshimiwa hakimu amedai kwamba kwa sababu haki ni lazima ionekane ikitendeka kwa pande zote mbili, na ingawa hatukuwa tumekuja mahakamani leo kwa dharura kwa sababu ratiba hii ilikuwa imepangwa na mahakama na ikakubalika na pande zote mbili, kwa hiyo kulikuwa hakuna udharura wowote hapo. Lakini Mheshimiwa hakimu amepanga kwamba kesi hii itasikilizwa sasa tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2023 saa 2 kamili asubuhi. Kwa hiyo kifupi hichi ndicho kilichojili leo. Na ikumbukwe kwamba Bernard Kujaeli Nganga amekuja kwenye mahakama ya hakimu mkazi Arusha leo kwa ajili ya kuomba mahakama hii itengue hatia na adhabu iliyompa kutokana na makubaliano aliyoyafanya kati yake na mkurugenzi wa mashtaka DPP kwenye kesi ya uhujumu uchumi namba 34 ya mwaka 2019. Bernard Nganga anadai kwamba makubaliano yale kati yake na DPP hayakuzingatia sheria, yalikiuka katiba ya nchi, yalikuwa ni haramu, kwa hiyo hakustahili kupewa adhabu ile na kutiwa kwenye hatia. Sasa anakuja kwa kutumia kifungu cha 194 G kubwa kifungu kidogo cha pili pamoja na kanuni ya 23 Ya kanuni za uendeshaji wa utaratibu wa kufanya makubaliano kati ya mtuhumiwa na DPP kwa maana ya plea bargaining. Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya msingi ambayo imemleta Bernard Kujaeli Nganga kuja mahakamani leo.
Labda kwa watu ambao wanasikiliza shauri hili kwa mara ya kwanza, Bernard na mwanasheria mkuu wa serikali walikutana wapi hadi hiyo plea bargaining ifanyike?
Walikutana mahakamani, kulikuwa kuna shauri la uhujumu uchumi namba 34 la mwaka 2019 kwenye mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Na kwa sababu plea bargaining ni utaratibu ambao umeanzishwa kwa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 kuanzia kifungu cha 194 A kubwa mpaka kifungu cha 194 H kubwa. Kwa hiyo walitumia kifungu cha 194 G kubwa kifungu kidogo, kifungu cha 194 A kubwa mpaka kifungu kidogo mpaka kifungu cha 194 G kubwa kuweza kufanya makubaliano. Lakini katika kufanya makubaliano hayo kuna taratibu zilikiukwa, na Bernard Nganga alilipishwa pesa kabla hata mahakama haijamtia hatiani, na DPP akapokea pesa kinyume na utaratibu, lakini akaenda kupokea pia na faini ya mahakama kama vile yeye ni mahakama. Yaani kapokea pesa zake na kapokea na za mahakama. Mahakama haikupata kitu kwenye kesi ya Nganga ingawa aliachiwa. Ndio.
Na Nganga yeye shauri lake lilikuwa ni msingi wa hadi kukutwa na
Nganga alikutwa na hatia, alituhumiwa kwa sababu alikuwa anaendesha kesi ya jinai mbele yake, kesi ya uhujumu uchumi ambayo alikiuka. Anadaiwa alikuwa ni hakimu katika mahakama ya wilaya ya Arumeru hapa Arusha. Kwa hiyo katika kuendesha shauri lile inadaiwa alikiuka taratibu na maadili ya kazi ya uhakimu kwa kujihusisha na vitendo vya rushwa. Kwa hiyo akashtakiwa. Kwa hiyo alishtakiwa kupitia shauri la uhujumu uchumi namba 34 la mwaka 2019 ambao liliisha kwa njia ya makubaliano ambayo anadai ya kuzingatia sheria. Kwa hiyo tuko hapa mahakamani ili mahakama iweze kupima na kuona kama kweli sheria zilizingatiwa kwenye plea bargaining ile au sheria haikuzingatiwa. Lakini moja kati ya sababu kubwa iliyomfanya kuja ni kwamba kanuni zinazosimamia plea bargaining wakati ule zilikuwa hazijatungwa. Kwa hiyo DPP alifanya makubaliano yale na Bernard Nganga kwa mambo yake kutoka kichwani na sio kwa sheria yoyote iliyokuwepo, kwa sababu sheria ilikuwa inataka asubiri mpaka jaji mkuu atunge kanuni. Kwa hiyo mwaka 2019 jaji mkuu alikuwa hajatunga kanuni. Kanuni alikuja kuzitunga mwaka 2021 mwezi Februari tarehe 5.
Le, ambacho mahakama mnataka ifanye ni nini? Ni arudishiwe fedha zake au kuna hatua gani zingine ambazo inatakiwa na ni shilingi ngapi sio?
Mahakama itakapojiridhisha kwamba zoezi lile la plea bargaining halikuzingatia sheria, na kwa sababu hatia ya Nganga na adhabu vilitokana na makubaliano yale ambayo yatakuwa hayakuzingatia sheria, kwa hiyo kwa kutumia kifungu cha 194 G kubwa kifungu kidogo cha pili vikisomwa pamoja na kanuni ya 23 ya kanuni za plea bargaining, mahakama itafuta mwenendo wote wa kesi ya uhujumu uchumi namba 34 ya mwaka 2019 dhidi ya Bernard Nganga na itamuondolea hatia na kufuta amri zote zilizotolewa kwenye shauri hilo, ikiwa ni pamoja na amri ya kulipa faini ya shilingi milioni 1 pamoja na shilingi milioni 4,500,000 ambazo alimlipa DPP kama fidia. Kwa hiyo vyote hivyo vitarudi na pamoja na hatia itafutwa, kwa atakuwa ni mtu huru. Na kwa sababu alifukuzwa kazi ya uhakimu kutokana na kuwa na hatia ya jinai kwenye kesi ile, basi hatia ikifutwa atakuwa na haki ya kurudishwa kazini, kwa sababu atakuwa ni mtu huru na atakuwa ni mtu ambaye hana hatia.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.